Vyuo vikuu 23 kati ya 40 kwa umma vinakabiliwa na hatari ya kufungwa kutokana na madeni yasiyoweza kudhibitiwa. Vyuo hivyo vyadaiwa jumla ya madeni ya shilingi bilioni 76. Haya yalisemwa wakati wa utambulisho uliowasilishwa na Katibu Mkuu wa Elimu ya Juu Beatrice Inyangala mbele ya Kamati ya Kitaifa ya Elimu. Madeni ya malipo ya pensheni, bili zisizolipwa na michango iliyosambaziwa inachangia matatizo hayo.
Hati iliyowasilishwa mbele ya Kamati ya Kitaifa ya Elimu imezindua kuwa Chuo Kikuu cha Nairobi kinaongoza kwa madeni ya shilingi bilioni 18. Chuo hicho kinafuata na Chuo Kikuu cha TUK na deni la shilingi bilioni 10.3 na Chuo Kikuu cha Egerton kikija cha tatu. Kenyatta pamoja na JKUAT ikiwa na deni la shilingi bilioni 8.8.
Already, 23 of our 40 universities are declared technically insolvent. With this variance and the heavy deductions in the budget, it means that more universities will become insolvent.
Idadi kubwa ya madeni haya ya shilingi bilioni 28.4 inatokana na madeni ya malipo ya pensheni, posho za kustaafu, ada za bima na michango ya kisheria. Licha ya hayo, serikali inapendekeza kupunguza ufadhili kwa wanafunzi wanaoshikiliwa na serikali katika vyuo vikuu vya umma.
There is a further decline in funding of continuing students, where we'll be moving from 42% of the differentiated use of cost of the program to 30%.
Vyuo vikuu vinne, Moi, Chuo Kikuu cha Nairobi, Egerton na Kabianga, havitapokea ufadhili wowote kwa ajili ya wanafunzi wanaoendelea na masomo yao.
A total of 4 universities, Moi, Eldoret, Kabianga, Nairobi, as I indicated, having nil allocation. There are two critical risks. The first one is that this contravenes the principle of equal treatment of universities and the students. And the second is that the students who are not funded may drop out of their respective universities.
Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Na muhula wa pili wa elimu